Kwa sasa hivi matumizi yetu ya umeme Tanzania nzima, kiwango cha juu kilichorekodiwa ni megawati 1482.8. Lakini kama tungezalisha mashine zetu, kama mnavyojua uzalishaji huko aina tatu kwa sasa, kuna maji, kuna mafuta na kuna gesi, sawa. Na sasa pale Kishapu tunajiandaa kwa ajili ya jua ili kupata umeme. Kama tungezalisha mashine yetu zote kwa sasa tulizonazo, tungeweza kuzalisha megawati 1570. Sawa, watu wa hesabu mko tayari? Maana yake ni kwamba tungeweza kutosheleza kumpa kila Mtanzania umeme kwa sasa. Lakini ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanasababisha umeme huo usifikie kiwango hicho. Mojawapo wasababishaji namba moja ni sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo unaposema umeme hauzalishwi, na wewe lazima ujiulize kwa nini. Sababu kubwa ni kwamba umeme, maji yamekuwa pungufu. Kwa nini maji pungufu? Kwa sababu matumizi mabaya ya ardhi yetu, matumizi mabaya ya misitu yetu. Tunakata ovyo. Kama sisi huku Shinyanga ndio watu wa wafugaji, kama mnavyojua Shinyanga yote miti yote imeshaliwa na watani zangu wale Wasukuma. Sasa hivi hakuna kitu, na wanajitahidi sasa hivi wahamie kwetu Morogoro kule watumalizie miti. Kwa hiyo hiyo chanzo kikubwa kwamba miti inapokuwa haipo, mvua haipo ya kutosha. Nadhani wote tunaelewa hilo. Sasa kama vyanzo vyetu vya maji havijajaa, havijafika vile inavyotakiwa, matatizo lazima yawepo, na matatizo haya ni sisi wenyewe tunasababisha wananchi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania tujue kutunza vyanzo vyetu vya maji, misitu yetu, na pale kwenye upungufu wa miti tupande ili iweze kukua kwa wakati.
Niipongeze serikali kwa kusambaza umeme kwa kiasi kikubwa sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini maua yake fanyeje umpe. Kwa kweli kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia kazi kubwa ya upanuzi wa miundombinu ya umeme katika maeneo makubwa katika nchi yetu, na hiyo naamini haikuja kwa bahati mbaya, kwa ni mipango. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hilo. Lakini tuko katika mazingira haya sasa hivi ya kwamba hata hiyo miundombinu ambayo imesambazwa kwa kiasi kikubwa bado wakati mwingine haina umeme, na kimsingi wakati mwingi haina umeme, kwa sababu hatutarajii tusambaze umeme mahala pakubwa sana alafu zibaki tu balbu ambazo zinaning'inia. Tunatarajia zile balbu ziwe zinapata nishati na hiyo nishati iweze kusaidia watu mbalimbali.
Ndugu wadau wa maendeleo, mkoa wetu una viwanda vikubwa vinavyotoa ajira kwa wakazi wa mkoa huu wanaohitaji mgao wa umeme usio wa muda mrefu ili kuepusha kupata athari zaidi katika uzalishaji wa bidhaa na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Ni kweli tatizo la mgao wa umeme lipo, ila linapaswa kushughulikiwa juu ya uwiano hasa wa uwekezaji unaowagusa sehemu kubwa ya ajira ya watu pamoja na wazalishaji mali wakiwemo wajasiriamali, ili kuendelea kutoathiri ajira za vijana, wanawake katika mkoa wetu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.